Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri na jitihada za serikali katika kuhakikisha miji inapangwa na zoezi zima la usanifaji wa makazi ikiwemo upimaji shirikishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kujua serikali sasa inao mkakati gani kuhakikisha kwamba pamoja na upimaji huu unaofanyika sasa, ile gharama ya premium inaonekana kuwa mzigo mkubwa kwa wananchi na matokeo yake wanashindwa kufikia hatua ya kupewa hati miliki na hivyo inawapelekea kubaki maeneo yamepimwa bila hati hizo. Sasa ni nini mkakati wa serikali kuondoa kabisa hizi asilimia 2.5 zilizopunguzwa japo ilikuwa 7 ikapunguzwa? Nini mkakati wa serikali kuondoa hizi lakini kuongeza muda wa upimaji shirikishi ili wananchi wengi zaidi waweze kupimiwa kuhakikisha maeneo yao yote yamekamilika? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini tu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge hili tukufu, kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Mabula kwa sababu jana pia wakati anachangia mpango wa maendeleo amezungumzia swala la kuwajali sana wananchi na hasa katika swala zima la urasimishaji na mpango unaoendelea. Ametupa changamoto kama wizara na sisi tunamshukuru na tumeona iko haja kweli ya kuangalia hawa wananchi ambao walitumia nguvu zao kujenga katika maeneo ambayo pengine sisi hatukuwa makini katika kuwahi kupanga na wao wakavamia. Basi tumesema kwa sababu hoja ni kupunguziwa mzigo, tumelichukua swala lake la swala la kuondoa premium na kabla mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumempa jibu. Lakini ni lini zoezi hili litaendelea? Naomba nimfahamishe kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba kwa maeneo yale ambayo yanarasimishwa na yamekwisha anza kwa mwaka huu, tutawavumilia mpaka mwisho wa mwaka huu wa fedha. Baada ya mwaka wa fedha, tuna imani na mipango miji katika maeneo hayo, mipango kabambe katika maeneo hayo itakuwa tayari. Kwa hiyo ukomo wao utakuwa ni mwisho wa mwaka wa fedha mwaka huu 2000.
Mambo vipi, habari za saizi? Naitwa Jokate Urban Mwegelo na nasimama mbele yenu kama kaimu katibu uhamasishaji na chipukizi. Kwa niaba ya kaimu katibu mkuu wa UVCCM Taifa, napenda kuwakaribisha rasmi kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Vijana TZ. Vipindi hivi vitakuwa vinaruka kila Jumatatu kuanzia saa 7 mchana na Ijumaa kuanzia saa 8 mchana. Lengo kuu ni kuweka daraja kati ya wewe kijana na serikali yako. Serikali atupe ripoti wanafanya nini juu ya sisi vijana. Basi usikose vipindi vyetu vya Vijana TZ hapa hapa UVCCM Taifa. Vijana oye!